Next week tutakuwa tunaongelea jambo hili la praying or speaking in tongues. Kwa hivyo watu watengeneze maswali ya kutosha sasa.
We speaking in tongues.
Hii speaking in tongues. And by the way, everybody has to speak in tongues.
We
Tutatoka hapa wote tunaongea in tongues.
Ehe. By fire by force.
We shall be singing in tongues, worshiping in tongues, talking in tongues. So next week tunaanza leo, tuna introduce leo one of the way to receive the Holy Spirit is that you need to exercise your faith by speaking out in tongues.
Yes.
Speaking in tongues.
Yes.
So kuna watu ambao wamekuwa wakiongea sema hii speaking in tongues, Paulo alisema sijui iliisha, sijui iliisha na nini, sijui wanaongea mambo, sijui watu wanaongea vitu ambavyo hawaelewi, sijui hakuna watafsiri.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Now that day tutaelezea mpaka utajua pia kwa nini watu wameshindwa, wengine wamejaribu kuongea in tongues wameshindwa, na utajua kwa nini inamaanisha nini na umuhimu wake ni nini, because you see, praying in tongues it means praying in the spirit.
Mm. Mm-hmm. Na, yeah. Mm.
That is the highest level of prayer.
Na unajua katika hili jambo la praying in tongues, mimi nakumbuka tukiwa wachanga, kuna ndugu ambaye tulikuwa tunamsikiza akiomba, anaomba na hizo tongues, alafu na sisi tunajaribu kurudia.
Naam. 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 Mna imitate, mnarudia.
Unajua unajaribu na hata wa leo kuna watu ambao utapata ni mtu mzima lakini ni, I don't know, ni kama anatamani kuzungumza in tongues mpaka ameshindwa.
So nice, eh? Lakini ameshindwa. Na kuna wengine vile alikuwa anaongea 3 years ago ndio bado anaongea mpaka saa hii.
Mm. Mm. Ehe.
Inamaanisha aliplateau, he has not grown.
Kuna tatizo ama okay. So you hata kwa mambo ya kuzungumza in tongues you need to grow.
Because you grow. Wewe mtoto wako alianza kwa kuita mom, baadaye aliita daddy.
Mm. Mm.
Saizi amekuwa ni professor, anaongea kila kitu, kila kitu.
Kabisa kila kitu. Yeah.
He has grown in tongues. It means he's growing.
Yes.
The same way when you start praying in tongues, unaweza anza na ma, ma, ba, ba, ra, ha.
Mm.
So you must grow. So if you are not growing in tongues, you are not growing spiritually.
Ah, hii ni kali. Hii ni kali.
Hapa sasa next week,
Hapa sasa.
I'll give you all the reasons why speaking in tongues is important, why you need to speak in tongues, and what has stopped you from speaking in tongues.
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm.
Anybody who is not embracing the gift of speaking in tongues doesn't understand the sweetness of prayer.
Yes. I'm telling you. Glory.
Because that's the only level. When the devil comes to you with the things you don't understand, speak to God in a language the devil doesn't understand.
Mm. Amen.
That's the only language the devil doesn't understand.
Shetani haelewi tongues.
Haelewi.
Oh.
Hiyo ni malaika tu na Roho Mtakatifu peke yao wanaelewa.
Hii itakuwa kali. Kwa hivyo wacha tuifanye next week kwa sababu dakika zetu ndo hizo.
Hii itakuwa moto. Exactly. Amen.
Na asante sana mchungaji, asante sana kwa wengi ambao pia wameweza kuchangia kwenye Facebook, kwenye Twitter.
Naam.
Thank you so much. Of course hatungeweza kuchukua kila swali. Perezi Mkuzi ukiwa Bansi Supermarket Stage anasema kama kawaida mafunzo mazuri kabisa. Asante sana.
Amen.
So ndio mimi niweze kukuachilia na mimi niweze kwenda pale K24 saa 4.
Hallelujah. Naam. Naam.
Naona ama kama uko na kitu cha kuongezea tuweze kuingia katika maombi.
No, leo tungependa tu kuambia watu wa Mungu ambao wanatusikiza kwamba tunawapenda sana.
Mm. Mm. Amina.
Na hata baada ya kutoka kwenye show bado huwa tunawaombea wasikilizaji wetu.
Yes. Kabisa. Amen. Amen.
Na hatutachoka kuwaombea na kutafuta na mafundisho ambayo tunaleta kila wakati.
Mm. Mm.
We are not bringing anything for debate or for argument. We are bringing best food for them so that tunawabariki.
Yes. Katika jina la Yesu ndio.
Kwa hivyo wajue tu popote ambapo wapo, tunawapenda sana.
Mm. Mm. Na wasubscribe Boniface Makanda YouTube, Mama Taifa Eva Mwalili, Milele FM, subscribe platform zetu zote.
Boniface Makanda YouTube, Mama Taifa Eva Mwalili. Exactly. By the way, maswali mengine ambayo wanauliza hata tukijibu hapa mengine tayari yako huko.
Ndio. Yeah.
Wakienda kule watayapata.
Asante sana.
Tunawapenda sana. Kwa hivyo kama we ni mama uko mahali pale na umeomba unatafuta mtoto na huna, na labda wewe si mama lakini una jina, una mtu ambaye unajua unatamani apate mtoto, umeandika jina lake, umeshika jina lake kwa karatasi kwa mkono.
Asante. Mm. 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 Hallelujah, hallelujah. Ndio, ndio, ndio.
Nataka tuombe sasa hivi na tunatangaza kabla ya Disemba shuhuda zinakuwa zinakuja hapa kwamba ni wajawazito.
Mm. Yes. Ndio.
Baba, kwa jina la Yesu, neno lako linasema ya kwamba utabariki uzao wa tumbo letu.
Asante Baba. Mm.
Na ijapokuwa Sara alikuwa mzee kwa umri, ulimkumbuka na ukampa mtoto.
Ndio Baba. Yes. Yes.
Leo hii juu ya taifa la Kenya, nchi za Ulaya, Magharibi, Kusini, Kaskazini, Qatar, Dubai, popote ambapo Milele FM inasikika, leo hii tunatangaza ya kwamba kila umbo la watoto la uzazi ambalo lilikuwa limezeeka, limekataa kushika mimba, limekataa kubeba watoto, wengine wanashika kila mimba, wakishika inatoka kabla ya muda.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio Baba. Yes. Yes. Mm. Mm.
Katika jina la Yesu Kristo, naondoa lile umbo ambalo ni mzee, Umbu mpya na kutangaza muujiza katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Yes. Ndio.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia kuanzia leo, utasa umevunjika, kukosa mtoto kumevunjika katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu.
Anza kupractice faith.
Yes.
Tafuta jina la mtoto wako leo.
Ndio.
Ni kwa sababu Mungu amekubariki na mtoto. Naomba amani juu ya familia yako.
Yes.
Naomba amani juu ya taifa la Kenya.
Yes.
Naomba baraka juu ya Media Max.
Yes.
Natangaza ukuu wa Bwana ujitukuze kwa kila jambo ambalo tunafanya. Uhimidiwe Mwokozi na utukuzwe.
Ndio. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen, amen.